BLOBO TV, kinara cha habari.
Habari ya hapa nyumbani.
Ni uvumilivu wa maisha.
Hali ni kama hii tu.
Hii hapa.
Mama yake pia ndo yule pale. Da. Ana miaka 10 na ngapi?
14.
14.
Lakini utamwona mdogo labda ni watu wa miaka 5 wala 7 wala.
Hajawahi kwenda hata shule.
Huyu hapo utamfundisha huyu hapo. Ikiwa kuna uhakika wa kupeleka sasa na watu sasa na hao hapa. Twende shuleni kule kule.
Na nakosa hata cha kuongea.
Hata kusema kwa ongea huyo. Sio hapa. Sana vumbi. Yaani pale ni vurugu hapo na pale. Lakini anajibu buruza buruza. Badala hapo kuosha tena hapo na pale. So anavyoanikanika hilo. Ni wajibu zake yeye mwenyewe.
Vile vyote ni vikama vyake tu mwenyewe.
Yeye mtu mmoja.
Mimi nikupeni pole sana.
Na Mungu atuweke wote. Tumuombe Mungu.
Kazaliwa peke yake?
Mdogo yake wa mwisho anatumika kazi kuzidi yeye.
Pole sana mzee wangu. Pole sana.
Na pole kwa nyinyi wote nakuja kutokamata kamata vitu mapicha picha isiyokuwa na faida.
Hapana, usiseme hivyo. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Na maana ya kufika hapa. Na mimi na imani kabisa sipo peke yangu. Sijui unanielewa mzee wangu. Sipo peke yangu. Kuna watu nyuma yangu na nina imani kilio chako wewe wao wanakiona.
Ya, tumuombe Mungu wote.
Ndio kitu cha msingi. Mimi napenda sana kitu kimoja tu kwamba uwe mvumilivu. Wakati kama huu upo na huyu, usiuchukulie kama wakati mgumu sana kwako. Ujipe imani, Mwenyezi Mungu huenda ana makusudio yake kukupitisha katika wakati huu. Usiuchukulie kama ni wakati mbaya.
Ndio hapo. Nguo zake. Yaani kwa masaa tu mawili au saa moja tu. Sasa hizo sabuni tunaitoa wapi? Hiyo chakula yake ni soja. Yaani uji wa soja. Tutaitoa wapi?
Chukua sabuni.
Chukua sukari.
Ah, hivi yote.
Chukua sabuni.
Na sabuni.
Mpe sabuni.
Na sabuni kwa ajili yako.
Chukua vyote sawa? Vyote naweka.
Nashukuru kwa sababu
Hicho ni kidogo sana tulichonacho sisi. Mimi na imani umepokea mzee wangu. Sijui unajisikiaje kupokea.
Hii hapo inatusaidia hata kwenye ile hali ya hewa ya sisi hapa hakuna hata uwezekano fulani. Kwani hapa kwa ajili yake. Sawa? Unga tunauzisha kwa ajili ya nini? Tupate hata sabuni ya kufua nguo hizo. Isitoshe tunauzisha hata unga yenyewe ili tupate soja, chakula chake ni uji wa soja na sukari ndani. Huyu hapo.
Kilio changu kwa wanajamii ni huyu mtoto. Huyu sio mtoto mdogo, ana miaka 10 na ngapi umesema?
14
Ana miaka 14, na maana ni binti vile vile. Ni binti kabisa, lakini kula kwake ni shida.
tena zaidi.
Ni shida. Anataka anywe uji, anatakiwa anywe uji wa sukari.
Achana hiyo hapo.
Sisi tulikuwa tunaomba sana watu, mkono wa watu uonekane kwenye hili swala.
Kanisani, njiani, kwenye mashirika,
Sio kutoa sadaka kanisani ndio kutoa msaada, hapana. Unajua unapotoa msaada kwa watu kama huu ni zaidi ya ule pale unaenda kutoa ile sadaka pale kanisani. Jamani, tusaidieni, tusaidieni,
tujenge jenge tu magorofa makanisa.
tusaidieni. Kuna watu wanaishi maisha magumu sana. Life da. Hebu angalia mazingira kama haya wanayoishi watu kweli. Kweli spy. Ona kwanza nyumba.
Angalia hata nyumba pale.
Ona nyumba wanaoishi watu. Ona anapolala mtu kwa sababu tu ni mgonjwa. Aliyakuwa kama angetengenezwa mazingira mazuri hapa, angelala. Angelala vizuri.
Tuzidi kumuomba Mungu ndiye mweza yote.
Una simu mzee wangu?
Mimi na telefoni au simu.
Una simu? Namba yako unajua kichwani?
Moja kwa moja.
Itaje. 0
0 74.
Yani 7 afu 4. Yani 0 7 4.
Wote 39.
39.
39 kijana.
37.
37.
820 au 20 kumwisho.
Mimi niseme asante sana.
Imeenea au kuenea?
Hiyo imeenea siku hizi.
Imeenea. Sijui utawaambia nini watu kwa hichi ambacho ulichopokea kutoka Blobo.
36, 37, 820.
Kilichopo hapa
Utawaambia nini watu kuhusu kile ulichokipokea? Kile
sema hivi, kilichopo hapa ni kwamba tusiweke labda majengo ya fahari, kwani hiyo majengo ya fahari haifai chochote hata hicho.
Hata kimoja.
Lakini huu msaada kidogo kidogo unaweza ukasaidia hata wale walikuwa na usumbufu mitaani.
Mi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kusikia hili swala, lakini bado ni wiki ya kwanza. Ni wiki ya kwanza sana tu. Naweza nikasema
Sio hapo tunaomba hapo mahema.
tuzidi
ERC pale tumeomba mahema, hatujaomba hata hema pale mpaka sasa hivi.
kushirikiana. Tuzidi kushirikiana.
Waliandika andika na wakaandika.
Msaada jamani, msaada uzidi kufika kwa watu. Ni 07 59 60 88 64. Narudia tena 07 59 80 60 88 na 64 mwisho.
Eti niandike.
Wasiliana nasi ili kuwafikia watu kama hawa. Tufanye kitu kizuri zaidi.
Wewe. Eh?
Naamini kitakuwa ni kitu kizuri sana endapo tutakapozidi kushirikiana na watu kama hawa na tukatoa msaada. Mtu huwezi kuitwa mtu kama utakuwa hauna watu. Hawa ndio watu wenyewe. Nitakuwa mchoyo sana nisiposema asante. Tuzidi tu kusema bwana Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi mzee wangu. Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi. Naweza nikasema asante sana. Tukutane katika wiki nyingine tena. Next week itakuwa ni unyama zaidi, kwa sababu sisi tunazidi kutembea. Sio sisi tu, sisi wenyewe tunatembea kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupa nguvu ya kutembea. Ebane, tukutane next week. Wiki nyingine tupo njiani. Sisi ndo kwamba tumewasha. Blobo Boy tumewasha.
Blobo TV, kinara cha habari.